Kwenye laini hapa moja kwa moja nipo na Ahmed Ali, huyu ni meneja wa habari na mawasiliano kutoka pale Simba Sports Club. Tunaungana naye muda huu hapa kwenye The Scoreboard ya Times FM kutoka Kawe Beach, Dar es Salaam. Bwana Ahmed, habari za jioni?
Uhai unatafutwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama sana.
Tuambie huko Msimbazi hali ya mambo iko vipi?
Msimbazi, hali ya mambo iko shwari, tunaendelea na mazoezi yetu tukijiandaa na mchezo wetu ujao dhidi ya ASEC Mimosas.
Na vipi sasa taratibu za kumpata kocha mkuu? Kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea huko Msimbazi. Mpaka sasa mchakato wa kumpata kocha mkuu umefikia wapi?
Taratibu zinaendelea za kumpata kocha mkuu, na kama ambavyo tulisema kwenye taarifa yetu ya kwamba mchakato wa kumpata kocha mkuu utakamilika mapema sana, kwa sababu tunahitaji kumpata mwalimu kwa kuwa tuna kibarua mbele yetu, mechi ngumu dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa lazima mchakato uende kwa haraka, mwalimu apatikane na aanze kazi mara moja.
Mpaka sasa ni CV ngapi ambazo zimetumwa hapo Msimbazi?
Ziko CV nyingi, walimu wengi wameomba kuja kufanya kazi nasi, na sisi vile vile wapo ambao tumewaona, tumewahitaji. Kwa hiyo mchakato unamalizika very soon kwa ajili ya kumpata huyo mwalimu bora atakayekuja kuifanyia kazi Simba Sports.
Na kwenye hizo CV ambazo zimetumwa, je, kuna kocha mzawa yeyote ambaye kaomba?
Sio wakati sahihi sana kuanza ku-identify nani kaomba nani katuma. Tupeni tu muda tuchakate, tutampata tunayemhitaji na kisha tutamtangaza.
Lakini kipaumbele chenu nyinyi ni nini sasa kwa wakati huu tuliopo, ambapo pia tunafahamu kwamba yawezekana pia mngewatazama makocha wazao kutokana na hali mnayopitia,
Tunapitia hali gani?
hali ambayo sio nzuri? Mkimchukua kocha wa kigeni atahitaji pia muda kuweza kuzoea mazingira, kuwajua wachezaji na kadhalika. Kwa hiyo kwa nini msimfikirie labda hata Mgunda?
Sisi tunachoangalia zaidi ni ubora, wala hatuangalii kabila la mtu, sijui ni mzawa, sijui ni wapi, Mhabeshi, sijui ni wapi. Tunachoangalia tu, huyu mwalimu ana ubora, huyu mwalimu ana sifa, huyu mwalimu anastahiki, huyu mwalimu anaweza kuisaidia Simba. Kwa hiyo tumejikita zaidi kwenye kuangalia nani ana uwezo thabiti wa kuja kuisaidia Simba.
Okay, sawa sawa. Na kwenye listi hiyo ya makocha ambao wanatajwa, anatajwa pia bwana Sven Vandenbroeck, anatajwa pia Benchikha pia. Labda hebu ungejaribu kutugusia kwamba yupi ambaye ana priority kubwa zaidi, au nyinyi ni yupi ambaye mnamtazama kwa jicho la tatu zaidi?
Wanatajwa makocha wengi wengi sana, na wote wanaotajwa uzuri wake ni makocha wazuri. Kwa hiyo ni jukumu tu la kuangalia kati ya hao wanaotajwa nani ana uwezo kuja kuisaidia Simba, nani ni bora katika hao wanaotajwa, nani anapatikana. Kwa hiyo tunachoangalia hivi sasa sio nani anatajwa sana, je, ni bora kiasi gani kuja kufanya kazi nani.
Inasemekana Musa Hassan Mgosi amerejea kwenye kikosi cha Simba Queens. Vipi ukweli wa taarifa hizi upo vipi?
Musa Mgosi ni mwajiriwa wa Simba, kwa hiyo anafanya kazi popote pale. Kwa hiyo anapokosekana mwalimu kutoka sehemu moja, Musa Mgosi anakwenda kuziba pale, lakini Musa Mgosi ni kocha wa timu za vijana ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo popote pale anafit, anafanya kazi.
Unaweza ukaahidi lolote wana Simba watarajie nini kwa hivi sasa kutokana na majonzi, simanzi, wamekuwa pole sana. Unaweza ukawapa neno la faraja lolote?
Tukutane tarehe 25 kunako dimba la Benjamin Mkapa kwenye mchezo wetu wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya ASEC Mimosas. Furaha inapatikana katika uwanja huo siku hiyo. Kwa hiyo yeyote mwenye majonzi, mwenye huzuni, mwenye masononeko, tuwaambie tu ya kwamba furaha yao ipo tarehe 25 Benjamin Mkapa.
Ila huyo kocha anayekuja nasikia ni balaa.
Ni hatari, ni hatari. Wewe tega sikio tu, siku tukimtangaza wewe mwenyewe utaamini kwamba huyu mtu aliyekuja sio mtu wa kawaida.
Mgunda
Kafanyaje?
hata usaidi. Kwa hiyo kwa nini msimfikirie labda hata Mgunda?
Sisi tunachoangalia zaidi ni ubora, Wala hatuangalii kabila la mtu, sijui ni mzawa, sijui ni wapi, Mhabeshi, sijui ni wapi. Tunachoangalia tu, huyu mwalimu ana ubora, huyu mwalimu ana sifa, huyu mwalimu anastahiki, huyu mwalimu anaweza kuisaidia Simba. Kwa hiyo tumejikita zaidi kwenye kuangalia nani ana uwezo thabiti wa kuja kuisaidia Simba.
Okay, sawa sawa. Na kwenye listi hiyo ya makocha ambao wanatajwa, anatajwa pia bwana Sven Vandenbroeck, anatajwa pia Benchikha pia. Labda hebu ungejaribu kutugusia kwamba yupi ambaye ana priority kubwa zaidi, au nyinyi ni yupi ambaye mnamtazama kwa jicho la tatu zaidi?
Wanatajwa makocha wengi wengi sana, na wote wanaotajwa uzuri wake ni makocha wazuri. Kwa hiyo ni jukumu tu la kuangalia kati ya hao wanaotajwa nani ana uwezo kuja kuisaidia Simba, nani ni bora katika hao wanaotajwa, nani anapatikana. Kwa hiyo tunachoangalia hivi sasa sio nani anatajwa sana, je, ni bora kiasi gani kuja kufanya kazi nasi.
Inasemekana Musa Hassan Mgosi amerejea kwenye kikosi cha Simba Queens. Vipi ukweli wa taarifa hizi upo vipi?
Musa Mgosi ni mwajiriwa wa Simba, kwa hiyo anafanya kazi popote pale. Kwa hiyo anapokosekana mwalimu kutoka sehemu moja, Musa Mgosi anakwenda kuziba pale, lakini Musa Mgosi ni kocha wa timu za vijana ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo popote pale anafit, anafanya kazi.
Unaweza ukaahidi lolote, wana Simba watarajie nini kwa hivi sasa kutokana na majonzi, simanzi, wamekuwa pole sana. Unaweza ukawapa neno la faraja lolote?
Tukutane tarehe 25 kunako dimba la Benjamin Mkapa kwenye mchezo wetu wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya ASEC Mimosas. Furaha inapatikana katika uwanja huo siku hiyo. Kwa hiyo yeyote mwenye majonzi, mwenye huzuni, mwenye masononeko, tuwaambie tu ya kwamba furaha yao ipo tarehe 25 Benjamin Mkapa.
Ila huyo kocha anayekuja nasikia ni balaa.
Ni hatari, ni hatari. Wewe tega sikio tu, siku tukimtangaza wewe mwenyewe utaamini kwamba huyu mtu aliyekuja sio mtu wa kawaida.
Mgunda
Kafanyaje?
hata usaidiza mumfikirii.
Basi sawa, acha tuanze kufikiria.
Nikushukuru sana Bwana Ahmed kwa kuungana na sisi na tuwatakie pia kila la heri kwenye maandalizi yenu kuelekea game na ASEC Mimosas pamoja na hizo harakati za kumtafuta kocha mkuu.
Asante sana.
Aya, Bwana AHMED ALLY huyo meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha Simba, tukizungumza naye wakati huu kwenye The Scoreboard hapa juu ya mambo mbalimbali. Tutarudi hapa kutazama kile ambacho umekizungumza na tathmini yetu pia ipoje.